S2KIZZY, tulikuwa namuuliza meneja, huyu ni meneja wa msanii anayefanya vizuri na meneja na mdau wa muziki. Nimeuliza swali, akiambiwa amtaje msanii namba 1 anayefanya vizuri kimataifa kutoka Tanzania, Anajivutavuta hatumuelewi.
Wa nini msanii wa nini?
Wewe kwako nani?
Wasanii wanafanya vizuri kimataifa?
Msanii namba 1 anayefanya vizuri kimataifa.
Yaani anafanya vizuri kimataifa?
Kutoka Tanzania.
Hapo wengi, Rayvanny, Diamond, Diamond, Rayvanny.
Mmoja.
Sisi tumekwambia namba 1 na msanii mmoja.
Sasa hiyo inakuwa mnatoa mtihani.
Sasa haiwezekani kila msanii anafanya vizuri kimpango wake. Kwa mfano saizi uweze kusema nyimbo inafaa vizuri kimataifa nyimbo gani?
Komasava.
Sasa kwa saizi unaongelea saizi unaongelea lini?
Ili swali
Utaenda kwenye hip hop, msanii ambaye ameshiriki cypher kubwa ya Afrika ni nani?
la Young Lunya.
Hapo unaongelea kitu gani? Kwa hiyo vitu vyote vina fact. Kila mtu anawakilisha sehemu kwa kipindi chake, kwa muda wake, kwa jambo lake. Si unaelewa? Inategemea na consistency.
Sema Petit kazungumza. Petit bana kanitengenezea mazingira sijibu hili swali.
Oh, wewe ni umeuliza ni swali ambalo mimi yani nina jibu lake hilo swali lako. Lakini sio msanii mmoja.
Yeah.
Msanii namba 1 kutoka Tanzania anayefanya vizuri kimataifa.
Sio mmoja anayefanya vizuri. Sisi tushavuka huko. Tunao wengi. Wewe niambie Petit.
Bongo saizi wasanii wanaofaa vizuri wako wengi baba.
Wewe niambie Petit Lilika wasanii wangapi wanafanya vizuri?
Wako wengi.
Okay, basi hata watatu.
Marioo, Rayvanny, Harmonize.
Zombie, zombie, zombie. Zombie Joe, zombie, zombie. Zombie, sikia zombie.
Bana.
Wewe ni producer, zombie sikia.
Bana, karibu sana hapa BSN Pizza. Tupo na washikaji.
Zombie, unakubaliana na Petit?
Bana, tuko BSN Pizza leo. Ni siku ya BSN kama mnavyoiona.
Oya, zombie sikiza, ajibu. Oya.
Is here, we here, and me and my brother BSN, we come a long, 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 long way.
Okay, sasa tapiga story. Sikia. Zombie, sikia, zombie.
No.
No, huyu hanywi pombe. Zombie sikiliza, sikia, njoo.
Mimi sitaki kufanya interview leo.
Sikia.
Sifanyi interview.
Unakubaliana na Petit?
Sifanyi interview.
Unakubaliana na Petit?
Kila mtu ana mawazo yake. Kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo kitu cha kawaida.
Okay. Sasa kwa nini hajamtaja Diamond pale?
Sasa ni kila mtu ana mawazo yake. Mtafute yeye muulize.
Unahisi ni sahihi alichokisema kwa upande wako?
Mtafute yeye muulize. Mimi naona Diamond msanii anafaa vizuri international.
Hai.
Yeah, naona hivyo. Msanii namba 1.
Ana chuki Petit eh?
Hana chuki. Sasa kila mtu anaona anachokiona.
Bana, mzee wangu bana.
Waishi
Bana Zombie amekuja kumsupport mshikaji wake BSN.
BSN. That's my day one brother man, all the way from.
Au sio? How do you feel, bro?
I feel good kwa sababu nimekuja kwa mwanangu nini Kinyamwezi. Anafungua hapa pizza, tutakuwa nakuja nakula pizza, tuna chill nini. Yaani ni movement, unajua kwa vijana saizi mambo mengi yanaendelea mjini. Kwa hiyo kijana kama BSN kufungua sehemu kama hii, naona pakubwa watu nini wamekuja support. Nadhani unaona watu waliokuja, unaona ni jinsi gani ambavyo yeye anaishi vizuri na watu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo me I'm so proud of him. Azidi kupush, tuzidi kwenda mbali, tuzidi kusapotiana kama hivi familia. Yeah, tufike mbali zaidi na zaidi na zaidi.
Kwanza Zombie hongera sana. Moja kati ya maproducer ambaye pia wanafanya vizuri sana kibongo bongo.
Salute.
Mimi nakupa maua yako kwa sababu nimekutana na comment nyingi sana kuhusiana na wewe.
Yeah, salute.
Unazipata face to face hizi za mashabiki ambazo pengine hata tukiachana na mashabiki wadau kwamba Zombie hakuna, tukitaja ngoma 10 kibongo bongo ambazo zinafanya vizuri hapa tunaenda kama shabiki, sio kama mtangazaji.
Yeah.
Ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri zimeproduciwa na Zombie.
Yeah.
Unaichukuliaje kama producer ambaye sasa hivi tunaweza kusema unapata maua yako kwa namna yake?
Mimi naweza nikasema Tanzania, watu wanatakiwa tu wajue kwamba they have to be proud to have me in this country, because ningekuwa Mkenya hivi vitu vingekuwa nafanyika Kenya. And mimi ndo producer ambaye nimefanya nyimbo nyingi international. Nyimbo nyingi ambazo zinaenda kutoboa nje international. Zote kuna mkono wangu. Angalia nyimbo nyingi zinavunja rekodi zinafanya international.
Okay.
So I'm so proud na mimi nafurahi kwa sababu sometimes watu wanaona, sometimes watu hawaoni. Lakini yote ni changamoto za sanaa, na lakini nataka tuwe wengi zaidi. Soon tunakuja na project kubwa, nadhani next week tatambulisha vitu vingine vipya vingi, like Pluto Republic Studios and stuff, kuonesha ukubwa wangu mimi, utofauti wangu mimi na maproducer wengine.
Okay, Zombie, ni Komasava ndo imeleta yote haya By the way, juzi kati tumeona pia ulitease kuhusiana na Diamond na Swanlee, I think kama sijakosea, eh?
Yeah.
Kuna project ambayo inakuja very soon. Ni Komasava ndio imeleta yote haya, na tuambie kuna collab, I mean, kuna simu ngapi ambazo zimeita na baadhi ya mastaa kutoka mataifa tofauti tofauti?
Wengi sana brother. Yaani ngoma nilizofanya baada ya mwaka huu, nasema niliwaahidi wa mwaka huu nyimbo nyingi zitatoka international, nadhani watu wanaona kwa maneno. Tutafanya vitu sound itafika mbali zaidi, watu wanaona. Calls zimekuwa nyingi kutoka wasanii wakubwa sehemu mbalimbali. Isipokuwa mimi nilitakiwa niwe nje, lakini nimeshindwa kwenda nje kwa sababu ya mambo ya visa and stuff like that nini. Pia nilipoteza passport yangu, kwa kulikuwa na mambo mengi, kwa nikashindwa kusafiri na nini. Kwa hiyo nadhani after some times vitakuja vitu na watu wataviona, lakini so far movement zipo kubwa, na mimi nilikuwa nimezaidi nadhani mwaka jana mwaka juzi tuna sign wasanii na lakini right now ndakuwa na deal na maproducer tu.
Okay.
Kwa mimi na sign maproducer, si sign wasanii.
Ah, nice movement.
Yeah, na sign maproducer, not artists, no. I'll be managing producers and stuff.
Unasikia, possibly kama ingetokea, unajua Whozu huwa haelewi.
Naweza nikampa milioni 5,
Unasikia Roja? Kama ingetokea Frank angezingua kutoboaga miaka ile, kuna uwezekano leo huyu asingekuwa Whozu.
Hamna.
Kuna uwezekano leo wewe ungekuta ulikuwa customer care.
Hamna. Yaani kipindi umempa ile hela nililipiwa ada mwaka. Nilikuwa nimebakiza mwaka mmoja. Kwa hiyo nilikuwa naweza kukawa Whozu vile vile.
Na baada ya Frank kufanya vema, unasikia, baada ya Frank kufanya vema Whozu ndo akaja na nyimbo yake inaitwa Follow and Follow.
Ni muda wako sasa nawe kufanya
Tukamvalisha t-shirt imeandikwa Fendi.
Haya. Ni muda wa bro hapo Frank kuongea kidogo tena. Haya. Yeah. Tunafanya kazi masaa 24. Ile ni asubuhi, ile ni jioni tutakuwa tunamaliza. Niwashukuru sana kwa sababu mimi nawapenda, mmefanya kitu kikubwa kwangu na kwa BSN Pizza.
Na sisi tuna appreciate.
Sitawaangusha kwa sababu ni masaa 24, sitalala kwa ajili yenu. Kwa hiyo
Tupate neno kidogo kwa kutoka kwa Vunja Bei kidogo.
pate neno kwa mkuu.
Neno lolote kwa kijana wetu.
Unavyosema Vunja Bei mnakuwa mnamkosea, lazima useme mkurugenzi.
Pate neno kwa mkurugenzi.
Yaani utaji wazifa, unataja wazifa.
Wasisi.
Unataja wazifa. Wewe uogopi.
Pate neno.
Taja wazifa mkuu wa kazi. Taja wazifa. Watu wanaweza wakajua kuna Vunja Bei wengi, Vunja Bei vyombo. Watu wanaweza wakajua huyu ni Vunja Bei vyombo. Wakina Vunja Bei ni wengi.
Huyu ni mkurugenzi, ni namba moja. Kwa hiyo atupe wazifa maneno kidogo sababu tunafuata njia za kaka
Maneno kidogo
Sasa hii ni
zetu.
tumbless kijana wetu.
mic ama mbona ina?
Ongea. Kote zinaenda mjini au tajiri?
Mic yetu hiyo, Radio Story.
Kwa tunaenda kama interview. Sawa, mimi nashukuru, nimefurahi kuona BSN umerudi tena kwenye game kwa sababu ulipotea, na sisi kwa sababu tushawahi kufanya biashara kama unafanya wewe, na tuliwahi kuanza unapoanza wewe, tulikuwa tuna sifuri, lakini leo tumekuta watu tunajulikana mjini.
Shukuru.
Mtu akimuona Vunja Bei kwa mara ya kwanza na kinachomtambulisha kuhusu Vunja Bei kinamtambulisha kwamba anafanya biashara. Maana yake kufanya biashara unamaanisha unatambulisha fedha.